Tumekuja Kigoma kuona miradi inayoendelea katika mkoa huu ambayo inatekelezwa na wakandarasi chini ya usimamizi wa Wakala wa Nishati Vijijini. Kuna miradi 9 ambayo inaendelea katika mkoa huu ambapo kuna wakandarasi 6 wanatekeleza hiyo miradi. Jana tuliweza kutembelea na kuona utekelezaji wa miradi ya mradi wa REA 3 round 2 katika wilaya ya Uvinza ambako mkandarasi State Grid alionekana kuwa yuko nyuma kiutekelezaji. Tumeweza kwenda kwenye vijiji mbalimbali katika wilaya ya Uvinza, tukavuka Ilagala, mto Malagarasi tukaenda. Tumeona kazi ambayo ameifanya. Bado anadaiwa vijiji 33, lakini katika vijiji hivyo tumeona kuna uwezekano wa kuweza mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa Septemba, pengine anaweza akapunguza vijiji vingine hata kwenye 20, lakini kama jitihada kubwa zitafanyika za kupeleka material kule kwenye site ili kazi hiyo iweze kukamilika na hasa kabla ya mvua kuweza kuanza. Kwa hiyo maelekezo yote tayari yameshapewa ya kwamba hakuna extension itakayotolewa labda kwa sababu maalum, lakini ni lazima ahakikishe anakamilisha walau akibakiza sana sana vibaki viwe chini ya 10 ndio ataweza kuwa considered kwa ajili ya extension. Kwa hiyo mkandarasi huyo ameelezwa bayana hayo, na jana pia tumeona consignment ya nguzo, lori moja tumekutana nalo likiwa linaingiza nguzo, ambao amesema katika wiki hii wanategemea nguzo zipatazo 350 kuweza kuwasili kati ya 847 ambazo bado zinahitajika kwenye site. Kwa hiyo tuna imani katika mradi huo wa REA 3 round 2 huyu mkandarasi State Grid ataweza kwenda sio kumaliza ndani ya muda huu, lakini ataenda kufikia walau hatua nzuri, na hatua zingine za kimkataba zitachukuliwa endapo hataweza kutimiza hilo. Lakini pia tumeweza kutembelea miradi ya Peri-Urban 3 ambapo hapa napo tupo leo katika mtaa wa Mnazi Moja ambapo tumeona mkandarasi wa TIDICO akiendelea na kasi ya kuweza kuhakikisha anakamilisha hapa katika mtaa wa Mnazi Moja. Tumeona jitihada zake na ameahidi kwamba ndani ya wiki hii au wiki ijayo atakuwa amekamilisha.
Huu ni mradi wa kitaifa. Serikali imeamua, imeazimia kuhakikisha kwamba umeme unamfikia kila mwananchi. Bodi yetu imepata maelekezo mbali na kwamba ni azma ya serikali, lakini pia tumepata maelekezo kutoka kwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwamba haya masuala tunatakiwa tuyafuatilie kwa karibu kwa sababu ni masuala muhimu. Kwa hiyo mkituona hapa tunafata maelekezo hayo ya kufuatilia kwa karibu, na kama mwenyekiti wetu alivyoeleza, kuna wakandarasi ambao wamefanya vizuri sana, lakini kuna wengine wamelegalega. Kwa hiyo tunakuja kuwasimamia, kuwatia shime ili wamalize kazi yao, na wamalize kazi yao ili umeme umfikie mlengwa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi na tunaifanya nchi nzima. Sisi tumekuja hapa, lakini kitu ambacho kinafanyika nchi nzima, na tutafuatilia mpaka mwisho kuhakikisha kwamba wale wakandarasi ambao hawajamaliza kazi zao wanamaliza, na wakishindwa tutajua la kufanya. Lakini hii kazi lazima ifanyike kwa wakati na kwa viwango vilivyokusudiwa.
Mpaka hivi sasa hivi kama alivyosema mwenyekiti, bado vijiji 27. Kwa hiyo vijiji karibu 279 vimeshakamilika na vijiji 27 mkandarasi yuko site na maagizo yametoka na bodi tunayafanyia kazi. Mkataba miradi mingine ni ya kupeleka umeme kwenye vitongoji ambapo takriban vitongoji 500 wakandarasi wako site wanafanya kazi. Tuna mradi wa kupeleka umeme wa vitongoji ambao una mafungu mawili unatekelezwa na mkandarasi Steg pamoja na Sengerema Ambao wenyewe peke yake utapeleka umeme kwenye vitongoji 360. Alafu kuna mradi wa ujazilizi wa fungu la pili B utapeleka umeme kwenye vitongoji 215. Kwa hiyo ukijumlisha unapata vitongoji 595 sasa hivi ndani ya mkoa wa Kigoma wakandarasi wanafanya kazi chini ya ufadhili wa Wakala wa Nishati Vijijini. Kwa hiyo ni miradi mikubwa kusema kweli. Katika vitongoji karibu 1849 vya mkoa wa Kigoma tumebakiza na vitongoji 490 tu. Kwa vitongoji 1300 karibu na 70 vilishapata umeme kupitia miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali ama kupitia Wakala wa Nishati Vijijini au mipango ya TANESCO. Kwa hiyo tumebakiwa na vitongoji 490 tu kwa mkoa wa Kigoma tuwe tumeumaliza kwa vijiji na vitongoji. Na mwaka huu pia kuna wakandarasi watakuja kuripoti hivi karibuni ambao tutaenda kuwatambulisha kwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa serikali pamoja na viongozi wa kisiasa ambao mkoa wa Kigoma utapata vitongoji 90. Kwa maana kila jimbo moja litapata vitongoji 15. Kwa hiyo ndio hali ya utekelezaji wa miradi ya serikali ya umeme kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kigoma, hasa maeneo ya vijijini, mipango mikubwa. Na ukiangalia kwa miradi yote hiyo, serikali imewekeza zaidi ya bilioni 100 kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wa Kigoma, kama ambavyo inafanyika miradi kama kwenye maeneo mbalimbali ya mikoa mingine, wanapata umeme. Na tumepokea maelekezo kutoka kwa bodi. Sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini ndio wasimamiaji wakubwa wa mikataba na wakandarasi. Tutahakikisha kwamba wakandarasi wanafanya kazi vile inavyotakikana, na wakandarasi ambao tutaona wameshindwa na sisi tutaamini kwamba hawataki kufanya kazi na sisi, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi za kimkataba zitachukuliwa dhidi yao. Mimi rai yangu kwa wananchi wa Kigoma, umeme ni fursa. Umeme zaidi ya kuwasha taa unaweza ukatumia kama nyenzo ya kuzalisha mali. Unaweza ukatumia umeme kama nyenzo ya kuboresha huduma nyingine. Leo tumeona tuna kituo cha afya hapa. Hiki kituo bila ya umeme kisingeweza kutumia vifaa tiba, baadhi ya vifaa ambavyo vinatumia umeme. Leo wamepata umeme, wachangamkie fursa. Tumeona hapa pembeni kuna shule, ingekuwa hawana umeme vijana wetu wasingeweza kusoma usiku. Tusingeweza kuwa na maabara ya kompyuta, tusingeweza kuwa na maabara ya fizikia, ya kemia. Na sasa tumepata, ni vizuri sekta nyingine na viongozi wengine sasa wachangamkie kutumia umeme kuboresha sekta za, lakini nawahimiza wananchi wa Kigoma watumie umeme kwenye shughuli za kuzalisha mali. Na zaidi ya hapo, hii miundombinu unaona imejengwa kwa gharama kubwa sana, na sisi huku wananchi ndio tunaofaidika. Ushauri wangu ni kwamba wenyewe lazima tuwe ndio walinzi na waangalizi namba moja wa hii miundombinu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kama kuna vitendo vyovyote vya hujuma, sisi ndio tunakuwa walinzi. Kama kuna vitendo vyovyote vya uharibifu, hata vile ambavyo sio vya hujuma, basi sisi ndio wa kwanza ama kuelimishana wenyewe tusifanye hivyo vitendo au tuwe wa kwanza kuvizuia.